Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV moja kwa moja kutoka Mbezi stendi ya Magufuli, na hii hapa ni Kidimba ndani ya Dar Town TV. Bana, mimi naitwa Big Boy Joe. Jana kulichezeka mchezo wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Al-Ahli Tripoli, mchezo ulioshuhudia ukiisha kwa sare tasa, yani ya bila kufungana, mchezo ambao unatajwa katika tangu mechi za CAF zimeanza kwa ngazi za vilabu, ni mchezo ambao ulikuwa na vibe sana, ukiondoa mechi Azam dhidi ya APR ya klabu bingwa. Na jana kulishuhudiwa mchezo wa kombe la shirikisho wenye hadhi ya hali ya juu sana. Kwanza, mashabiki wa Al-Ahli Tripoli walifanikiwa kuujaza uwanja wao full house. Hii inatokana tu Al Ahli Tripoli msimu uliopita nao walimaliza nafasi ya tatu kama Simba Sports Club, na walifanya endorsement, uwekezaji mkubwa sana kuelekea msimu huu. Watu kama kina Mabululu walisajiliwa kwa zaidi ya bilioni 4 kutoka Al Ittihad ya pale Misri katika mji wa Alexandria. Ladies and gentlemen, lakini tukio la kushangaza kabisa baada ya mchezo wa jana, Simba Sports Club na baadhi ya viongozi waliondoka kwa ulinzi mkali baada ya kutupiwa sana makopo ya maji. Si hivyo tu, hata mwamuzi wa mchezo huo naye alipigwa vibaya sana na wachezaji wa Al Ahli Tripoli kunako vyumba vya kubadilishia nguo, na golikipa wa Simba pia Aishi Salum Manula inadaiwa pia alishambuliwa na askari polisi akiwa jukwaani, tukio ambalo Simba wamesharipoti kunako mamlaka za mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF, au sio bana? So far so good. Al Ahli Tripoli kwa miaka kadhaa wamekuwa wakizuiliwa kuingiza mashabiki kunako mechi zao. Hii kutokana na fujo zao, wanakuwa wengi, washabiki wengi sana wa maeneo ya kaskazini mwa Afrika huwa hawaridhiki na matokeo ambayo wanakuwa hawajayatarajia, hasa wanapofungwa ama kutoa sare, huku wakiamini kabisa Dar es Salaam patakuwa pazito sana. So far so good. Inadaiwa pia jana kulikuwa kuna hamasa kubwa sana kwenye kujaza uwanja wa Tripoli International Stadium, au sio bana? Hii inatokana pia nguvu ya klabu ya Simba kufahamika sana. Jana washabiki wote pamoja na benchi la ufundi, viongozi wa Al Ahli Tripoli walikuwa wakiamini kama watapata matokeo dhidi ya Simba watapata umaarufu na pia itawapa hamasa ya kuelekea Dar es Salaam kwenye mchezo wa marudiano. Shida ilianza pale dakika za mwisho kabisa. Ilionekana kama Al Ahli Tripoli wanaweza kupata penalty, lakini Che Malone Fondoh aliucheza mpira na kuwa kona. Walilalamika sana na nafasi yao ya maana sana ilikuwa hiyo, lakini so far so good. Goalkeeper wa Simba Musa Kamara alionyesha klaski ya hali ya juu sana, au sio bana? Baada ya mchezo, afisa habari wa klabu ya Simba alitoa taarifa kupitia Instagram yake kudai kwamba Simba imefanikiwa kufika hotelini salama na ubaya ubwela unageukia kunako dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Ladies and gentlemen, mechi ya pili itapigwa Jumapili inayofuata kunako dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Mechi ya kwanza imeisha kwa sare tasa, au sio bana? Unaweza uka drop comment hapo, unalionaje mwendelezo wa soka la Afrika kama refari anaweza akapigwa badala ya mechi mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama? Haijakaa poa sana. Kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kuwa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Big Boy Joe, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV.